Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Baada ya Rais William Ruto kuvunja baraza lake la mawaziri, Wakenya wameendelea kutoa hisia zao kufuatia hatua hiyo iliyojiri baada ya kuwepo shinikizo kutoka kwa vijana wa kizazi cha Gen Z waliodai mabadiliko uongozini. Aidha, wengi wa Wakenya wamekumbatia hatua hiyo ya rais kuvunja baraza lake, wakimtaka sasa ateue mawaziri wapya wenye ujuzi wa kufanya kazi. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Kuvunjwa kwa baraza la mawaziri kumepokelewa vyema na wengi wa Wakenya ambao wanamtaka sasa Rais William Ruto kuteua baraza jipya ili kufanikisha malengo yake kwa taifa.
Kuvunja baraza lake la mawaziri, alichelewa. Alichelewa kuvunja baraza la mawaziri, alifaa kuvunja kitambo, kwa sababu walikuwa wanamshauri vibaya. Namba 2, Rais Ruto katika mambo ya uongozi amejaribu kipindi cha miaka 2, na nilikuwa nataka Rais Ruto avunje mpaka baraza la washauri wake.
Baadhi wamependekeza majina ya mawaziri ambao rais angehifadhi kwa madai kwamba wamekuwa wachapakazi kwa muda wa miezi 20 ambayo wamekuwa mamlakani, huku wengine wakimtaka rais kuteua mawaziri wenye uzoefu wa kazi. Aidha, wamepuuzilia mbali hatua ya kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga ya kutaka vijana kushiriki katika mazungumzo ya kitaifa.
Waziri mwenye alikuwa naonelea angebaki ni huyu Ababu Namwamba, waziri wa michezo, haswa kwa sababu michezo alikuwa ameshikilia sana upande wa michezo, haswa angalie watu wa chini, au alipokuwa akiingia akisema mama mboga, kuna wasomi hapo ndani.
Arudishe, alete watu wazuri, professionals, si watu ya kisiasa kama Matiang'i. Matiang'i arudi. Professionals only. Vijana wakati walianza maandamano, Raila hakuwa, he was not part of that. Raila si Gen Z. Anataka anakulia kwa mgongo ya ma-Gen Z. Hatumtaki hapo, yeye akae kando. Gen Z wako sawa.
Kadhalika, wananchi hao wametilia shaka utendakazi wa upinzani nchini na badala yake kuwapongeza vijana kwa hatua ambayo wamechukua ili kushinikiza mabadiliko serikalini.
Sasa viongozi wa opposition ni kwamba walipoingia wakiwa opposition walikuja wakati waka cross line wakarudi kwanza, tukawa hatuna sauti, opposition ikakosa sauti, na juu yake pia mzee Raila wakati alipoteuliwa ya kwamba anaenda AU, ikawa ya kwamba sauti ya opposition ikarudi chini.
Wananchi hao wanamtaka Rais William Ruto kukabiliana na ufisadi, wakiwataka viongozi wote waliotumia mali ya umma kwa manufaa ya kibinafsi kuchukuliwa hatua za kisheria. Wametaja mazungumzo ya kitaifa kuwa yasiyo na maana kwa mwananchi wa kawaida.
Sasa kama unajua kwamba umefutwa na umeenda nyumbani na pengine ulikuwa umeguzaguza pesa ya serikali, ningependa nikaweze kusema ya kwamba ukaweze kurudisha hizo fedha na serikali pia ikaweze kufuatilia hiyo maneno ili wahakikishe ya kwamba wamerudisha hizo fedha ambazo pengine huwa watu huwa wanaingilia katika mifuko ya serikali. Tunastahili tukaweze pia sisi kuelewa ya kwamba sisi kama wazazi wa hawa vijana tukaweze kuelewa ni kitu gani ambacho wanaenda kuongea.
Kwa sasa wananchi wanamsubiri Rais William Ruto kuteua baraza jipya la mawaziri litakaloweza kutekeleza wajibu wao kisheria na kwamba litakubalika na Wakenya wote. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.